Awali ya yote kwanza tunaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupatia uzima mpaka hivi sasa wote tupo hai. Cha pili kabisa, kiukweli maandalizi yameenda vizuri sana toka tumemaliza mechi yetu ya mwisho ya hatua ya makundi dhidi ya TANESCO FC siku ya tarehe 4 katika uwanja wa chuo cha Mkwawa na kuweza kutoka sare ya goli 1-1. Tuliweza kuwapa mapumziko ya siku moja tu wachezaji tarehe 5 na tarehe 6 tuliweza kurejea katika uwanja wetu wa maandalizi ambao ni uwanja wa shule ya msingi Isakalilo. Kwa hiyo toka tarehe 6 mpaka leo tarehe 12 ni siku 6 ambazo tumeweza kuiandaa vizuri kabisa timu yetu. Tumefanya program vizuri na jambo zuri zaidi, wachezaji wote wako timamu, hatuna majeraha hata mchezaji mmoja, na wote tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Jambo kubwa zaidi tumeweza kuongezea nyama sehemu ambazo zilikuwa zina mapungufu kulingana na michezo ya awali tuliyoyafanya. Tulipewa nafasi ya kuongeza wachezaji watano na tumefanya hivyo, tumeongezea nguvu na sitaki kusema ni nani, wote kesho katika uwanja wa CCM Samora, karibuni mje mshuhudie nusu fainali ya kwanza. Kwetu sisi kama Isakalilo tunaona ni mafanikio makubwa sana kwa sababu toka timu imeanza, tunaanza kucheza ndondo, mara zote timu imefika fainali. Na hii ni hatua mojawapo ya kwenda katika mchezo wa fainali, nusu fainali ya kwanza tunacheza dhidi ya Young Stars. Kiukweli kwanza tunamheshimu mpinzani wetu kwa sababu ni mara ya tatu sasa tunakutana. Tushakutana mara mbili na mara zote tumeweza kupata matokeo. Kwa hiyo mechi ya kesho itakuwa ni mechi ya tatu tunakutana. Tunaheshimu sana Young Stars, tunafahamu ni timu kubwa. Mwalimu Chitalula ni mwalimu ambaye amefundisha timu kubwa Ilula Tiger ambayo iliweza kushiriki ligi iliyopita, iliweza kufika kituo. Kwa hiyo tayari ana mbinu, lakini ana wachezaji ambao ni wazuri. Kwa hiyo sisi kama timu ya Isakalilo tutaingia kwa tahadhari zote. Kiukweli tutamheshimu mpinzani, tutacheza kwa tahadhari, lakini tutacheza kikubwa. Safari ya kesho itakuwa ni safari ya kuelekea katika mchezo wa fainali.
Hebu tuambie pengine mwitikio wa mashabiki unauonaje kwenye ligi ya mkoa kwa ujumla mpaka kufikia mechi ambayo mnakwenda kucheza kesho?
Mwitikio wa mashabiki kulingana na aina ya uwanja tuliokuwa tunautumia kama timu ya Isakalilo ulikuwa ni mkubwa sana. Katika hatua ya makundi timu ya Isakalilo tulikuwa tunatumia uwanja wa Kalenga pale. Kwa hiyo wananchi waliipokea vizuri sana timu ya Isakalilo, na ukiangalia Kalenga na Isakalilo ni kama vile majirani, pua na mdomo. Kwa hiyo kupeleka timu pale ilikuwa ni sehemu nzuri sana. Mashabiki waliweza kusupport kwa asilimia kubwa sana. Mechi zote ambazo tulicheza nyumbani waliweza kuja kwa wingi, lakini hatua hii ya nusu fainali kwa bahati mbaya tunahamia katika uwanja wa Samora ambapo mashabiki kiukweli bado wanatusapoti. Ukiangalia siku mbili tatu hizi waliweza kutuchangia mchele, waliweza kutuchangia mahindi, waliweza kutuchangia maharage. Kama wananchi wanaweza kuchangia hivyo vitu, maana kuwa hapo jirani na timu. Kwa hiyo ukiangalia leo tupo kambi, leo siku ya 5 tupo kambini hapa Isakalilo. Mtapata nafasi ya kuonana na wachezaji. Kwa hiyo mashabiki kiukweli wanatusapoti. Kwa hiyo tunaomba support yao ambao wanaweza kusapoti vyakula, tunaomba kesho wajitokeze kwa wingi. Na jambo kubwa zaidi, mwenyekiti wa kijiji cha Isakalilo ameahidi kutoa kosta 2 kwa ajili ya mashabiki tu kuelekea katika uwanja wa CCM Samora. Na sisi kama timu tuna kosta moja, kwa hiyo kutakuwa kuna msafara wa kosta 3 kutoka Isakalilo kuelekea katika uwanja wa CCM Samora. Kwa hiyo mashabiki kiukweli tunashukuru sana, mnatusapoti sana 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 sana. Karibuni katika uwanja wa CCM Samora kesho tarehe 13, mechi ya nusu fainali dhidi ya Young Stars Academy.